Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi albararatil kiram. Amma ba'd. Hii ni taarifa kwa vyombo vya habari leo tarehe 8 Agosti mwaka 2022 inayohusu mashindano ya Qur'ani ya Afrika na maonyesho ya Qur'ani yaliyoandaliwa na taasisi ya wanazuoni wa Afrika iliyo chini ya wenyekiti wa mfalme wa Morocco. Taasisi inaitwa Muassasatu Muhammad Sadis lil Ulamai al-Afariqa, ambayo mwenyekiti wake mkuu ni mfalme wa Morocco Amirul Mu'minin Muhammad Sadis. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuamka salama na kuwepo hapa ili tuweze kuongea na nyinyi waandishi wa habari katika jambo muhimu tulilonalo katika kipindi hiki. Pili, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maandalizi mazuri yanayoendelea katika kufanikisha mashindano haya ya Qur'ani hapa nchini kwetu. Ndugu wanahabari, nimewaita hapa kuwajulisha kuwa kutakuwepo na mashindano ya Qur'ani ya Afrika na maonyesho ya Qur'ani yaliyoandaliwa na taasisi ya wanazuoni wa Afrika iliyo chini ya uwenyekiti wa mfalme wa Morocco. Mashindano haya yatahudhuriwa na nchi 34 kutoka Afrika ambao ni wanachama wa taasisi hii. Nchi hizi ni pamoja na mwenyeji wake ambaye ni Tanzania. Nchi zenyewe ni Niger, Kenya, Somalia, Burkina Faso, Chad, Mauritania, Komoro, Benin na Gambia. Nchi nyingine ni Mali, Djibouti, Angola, Afrika ya Kati, Gabon, Ethiopia, Sierra Leone, Madagascar, Guinea Bissau, Nigeria, Rwanda, Afrika ya Kusini, South Africa, Cameroon na Congo. Pamoja na nchi hizo pia ziko nchi za Togo, Sao Tome, Liberia, Ghana, Guinea Conakry, Cote d'Ivoire, Sudan, Malawi, Uganda, Senegal. Hizo ni nchi ambazo ziko katika taasisi hii ya Muhammad wa Sita ambayo ni taasisi kubwa inayowakusanya wanazuoni wa Afrika kuwa kitu kimoja, na kama nilivyosema kiongozi wake mkuu ni mfalme wa Morocco na msaidizi wake ni Dr. Ahmad Tawfiq, na katibu mkuu wa taasisi hiyo ni mgeni wetu kama mnavyomuona hapa, Said Dr. Muhammad Rifqi, ambaye baadaye atazungumza na yeye. Ratiba ya mashindano itakuwa kama ifuatavyo. Kwanza, tarehe 11 Agosti 2022 kuanzia asubuhi mpaka usiku kutakuwepo na maonyesho ya wazi yanayohusu Qur'ani na mambo yaliyokuwepo wakati huo katika zama za nyuma. Hapa kutaonyeshwa mtiririko na udororo wa jinsi Qur'ani ilivyoanza kushuka lakini pia kuandikwa na ilivyo sasa. Hiyo ni siku ya tarehe 11 ambayo itakuwa inalingana na siku ya Alhamis. Tarehe 12 Agosti 2022 kuanzia saa 4 asubuhi itakuwa ni ufunguzi wa mashindano ya usomaji wa Qur'ani rasmi. Hiyo itakuwa ni siku ya Aljumaa. Na utakapofika wakati wa swala, yani kuanzia saa 6:30 hivi, itakuwa swala ya Ijumaa, na baadaye kutakuwa na mambo ya chakula cha mchana. Saa 10:30 siku hiyo hiyo mashindano yataendelea rasmi kwa baadhi ya nchi. Tatu, tarehe 13 Agosti 2022, hiyo itakuwa imelingana siku ya Jumamosi. Itakuwa ni maendelezo au mwendelezo wa mashindano hayo. Hapa hapa kutakuwa na usomaji wa namna yake katika mitindo mbalimbali ya usomaji, yani viraa mbalimbali. Yani tarehe 13 kutakuwa na mashindano ya Qur'ani ambayo yatakuwa yanaendelea, lakini kutakuwa na usomaji wa visomo mbalimbali, kwa sababu Qur'ani imesomwa kwa visomo mbalimbali. Kuna qiraa cha Hafsi, kuna Warshi, kuna Qalun na vinginevyo. Siku ya Jumamosi ndio kutakuwa na jambo hilo. Tarehe 14 Agosti 2022 itakuwa ndio fainali, ndio mwisho ya wa mashindano na kugawa zawadi kwa washindi na mengine mengi ambayo yatafanywa katika siku hiyo, kama hutuba mbalimbali na mambo mengine. Kwa hiyo tarehe hii mashindano yatakuwa yamefikia mwisho insha Allah Taala. Hiyo itakuwa inalingana na siku ya Jumapili. Sasa ndugu zangu wanahabari, shughuli zote hizi zitafanyika katika msikiti wa Mfalme wa Morocco ujulikanao kwa Masjid Muhammad Sadis uliopo makao makuu ya BAKWATA Taifa na karibu ya ofisi ya Mufti wa Tanzania Kinondoni, Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, tayari tuliwapokea na tunaendelea kuwapokea wageni ambao wameanza kuingia kuanzia tarehe 3 Agosti 2022, na kwa sharafu kubwa tarehe 7 Agosti 2022 nilimpokea katibu mkuu wa taasisi ya Mfalme Al-Said Dr. Muhammad Rifqi, ambaye huyu ndio katibu wetu mkuu wa taasisi ya Muhammad wa Sita, ambaye ndiye mwakilishi rasmi wa mfalme wa Morocco. Tunatarajia kupokea pia wageni wa zaidi ya watu 300 hivi ambao ni washiriki na watakaohudhuria pamoja na majaji wa mashindano haya. Pia tunatarajia kuwa na viongozi wa taasisi za kidini za hapa nchini na nje ya nchi. Pia tutakuwa na tunatarajia hilo kuwa atahudhuria Mufti wa Zanzibar, Kadhi Mkuu wa Zanzibar na jopo lao na taasisi mbalimbali za kiserikali na waumini mbalimbali kutoka hapa Dar es Salaam na nje yake, na kwa ujumla Tanzania nzima watahudhuria mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya na hata mashekhe wa kata na mashekhe na maimamu mbalimbali na waalimu wa madarisi mbalimbali pamoja na viongozi wa serikali, vyama vya siasa na mashirika ya kuhudumia wananchi. Wote tunatarajia yatahudhuria katika mashindano hayo. Mimi pamoja na Baraza la Ulamaa Taifa na mashekhe wa mikoa yote Tanzania ambao ndio wenyeji wenu, tunawaalika wote muhudhurie maonyesho na mashindano haya kwa siku zote hizo. Kuhudhuria kwenu ndio furaha yetu na furaha ya wageni kutoka mataifa mbalimbali, na ndiyo mafanikio yetu insha Allah Taala. Baada ya kuzungumza haya machache, itakuwa waandishi wa habari mmenielewa. Majaliwa ndio atakuwa mgeni rasmi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Shukuru Mheshimiwa.